Halafu ingine ni mtoto anapofanya, hata kama kuna watu wengine wanafanya makosa lakini bado anajibidii. Anapata 30% out of 100 lakini bado anabidii. Mtoto kama huyo atakaomsifu, mtie moyo. Yani anapata 20% lakini hajavunjika moyo.
Kweli.
Ana struggle mara amepata 21. Na akipata ile 21 anafurahi, napata moja zaidi. Sasa keep encouraging.
Naongeza.
Sasa unambuild ile confidence kwamba kitu usi give up wakati kitu ni kigumu. Sana. Hicho kigumu baadaye kinaweza kuwa rahisi.
Chepesi.
Kuna watu wengi waliolelewa na tabia kama hii, hata maisha imewashinda. Simply kwa sababu mambo yamekuwa magumu kwao. Na kila kitu kikiwa kigumu, unakuta mtu mzima anakuambia, Sheikh, utakuwa saa ngapi ofisini? Nitakuwa asubuhi. Una nini? Nitakuleta mke wangu zungumze naye. Kwani washajaribu? Wajua tena hawatusikii hawa.
Hatusikizi.
Hata nikazungumza mara ngapi? Labda yeye aweza akakusikiza. Hebu mzungumze naye. Ama mtu mzima anampigia mamake simu. Ma, jana kulitokea kitu fulani, kitu fulani. Ma, si uje uzungumze naye.
Wewe zungumza naye mwenyewe.
Zungumza naye mwenyewe. Si ndio? Sasa ile kutokuwa na ujasiri wa kuzungumza, ni kitu ambacho kinakuja wakati mtoto akiwa anajaribu, wewe una disqualify. Yani
Hujafanya kitu.
wewe wajua nini naye? Uko hapo hapo. Wewe utakufa hapo kwenye 20 wewe. Hakuna, haiwezekani, hapo hapo utakufa hapo hapo.
Labda ameongeza hiyo moja. Basi kwani hiyo moja ina tofauti gani?
Ina tofauti gani 21 na 20? Si ndio hiyo? Sasa when you praise perseverance. Kwa mfano mtoto wako mama, maisha yamekuwa magumu, nyumbani ametoka bila breakfast. Lakini bado ameenda shule. Hakulalamika, hakusema basi mimi siendi shule mpaka nunulie maandazi. Ametoka hivyo hivyo ameenda shule. Na pengine akija nyumbani mchana hakuna kitu cha haja. Labda ni hamri ama ni mkaboflo ama ni uji na chai na nini.
Na chai tu.
Bado anakunywa hiyo, huyo anarudi zake skuli.
Aende zake.
Hii inatakana uithamini.
Appreciate.
Appreciate. Ili hata akikua atakuwa na ile confidence kwamba tabu hazikuja kukaa na sisi, zimekuja tukifanya bidii zitaondoka, zitakwenda.
Zitaondoka.
Kuna watu wengine huwa confidence yao ni kwamba the moment umeingia na shida, basi shida itabaki hapo hapo.